Kuita wale walikubandika majina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha, ha. Hey, ukisika tu hiyo neno pekee, wataniita, watakuita. Ha, ha. Hey. Wale walikubandika majina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha, ha. Ndiposa Biblia inasema ya kuwa watakuja kukuinamia. Mtu ambaye anainamiwa ni mtu tayari amekaa vizuri. Dada ambaye anainamiwa tayari ametengeneza nywele vizuri. Ndugu ambaye anainamiwa tayari ako naso, ndiposa anainamiwa ndio aweze kutoa. Kuanzia siku ya leo, wewe si wa kukopa. Ha, ha.
Ndiye mwenzako usikuwe na wasiwasi. Mambo iko sawa sawa. Sema amen. Mimi nasikia pastor amekuhubiria mambo ya watu wanne. Watu wangapi? Wanne. Watu hao wanne Biblia inasema walikuwa na ukoma. Na hawa watu waliangalia wakaona tukikaa hapa sisi tunakufa. Wakasema tuende, watu hawa kama watatuhurumia, watupee chakula tutaishi. Wasipotuhurumia watuangamize nasi tutakufa. Hawa watu wanne wakaondoka na wakaenda. Na wale watu na wao walikuwa ndani ile nyumba, walikuwa watu wengi. Walisikia mgurumo ya watu wanne. Watu wangapi? Imagine mgurumo ya watu wanne ikasababisha umati ya watu ikimbie. Ninaomba siku ya leo, maana hawa watu walikuwa wanaenda, ni kama vile maisha yako imekuwa inaenda lakini haifaulu. Lakini siku ya leo ile mgurumo Bwana anaashiria ni sema mgurumo. Haki nikishika hiyo ya mgurumo, hiyo nikishika hiyo, hata tunanyonga adui yako na hiyo. Sema amen. Hawa watu wanne walikuwa wanakuja na vile walikuwa wanakanyanga, hawa wale watu waliokuwa ndani ya ile nyumba wakasikia watu wanakuja, hai wakasema hii ni jeshi kubwa, hawa watu ni watu wazito. Ile kitu walifanya, waliondoka wakawasa mali yao. Hivyo ndivyo ninaomba Mungu siku ya leo, yeyote alienda na kitu yako, kuna mgurumo itamsukuma, kuna mgurumo. Sema mgurumo, sema amen. Haki ya Mungu, mkiona nyinyi mmekaa hadi ibada hii, kuna kitu itafanyika mzee. Sema amen. Mimi nakwambia kuna watu usiku wa leo mahali wanakaa, kuna watu walikuwa wanasumbua, lakini jioni ya leo kuna mgurumo itakuja, itakuja kuhamisha adui yako, itakuja kuhamisha hiyo mchawi. Utasikia akipiga duru. Akipiga nini? Ngai. Una imagine mama alikuwa anakutusi alafu unasikia akipiga duru akikuita, kuja nisaidie. Woo, woo, woo. Utaamka? Sema amen. Imagine hawa watu walikuwa wangapi? Na vile walikuwa wanatembea kunasikika sauti isiyokuwa ya kawaida. Sema amen. Sasa manake mgurumo huu hawa watu walisikia hadi wakasuka. Migurumo ni aina nyingi. Sema amen. Kuna mgurumo wa gari, kuna mgurumo wa Kuna mgurumo wa tubo. Kuna nasikia tubo. Lakini mimi naongea habari ya mgurumo wa pesa, mgurumo wa kibali, mgurumo wa ushindi, mgurumo wa kuinuka, mgurumo wa kuendelea. Sema mgurumo. Sema amen. Hiyo ndio niliomba Bwana akanipa kanisa itoe helicopter. Helicopter inapita juu, haipiti chini, inapita wapi? Helicopter haiwezi kuzuiliwa na jam ya Thika Road. Manake inapita wapi? Nataka ukae tayari, manake kuna mgurumo inakuja juu ya maisha yako. Kila mahali utaenda utakuwa na mgurumo wa pesa. Parrrr. Kado kwenda pesa. Unataka pesa mama? Mwamogozi. Na kyokoro kwa. Kurusi. Wataka hii mgurumo? Mama unataka hii mgurumo? Ndugu yangu kwa una kiatu ya nguvu. Wataka hii mgurumo ikuje kwako? Salimia mwenzako muulize unataka hii mgurumo? Yeah? Anasema hataki. Hataki mgurumo? Hataka hii mgurumo? Sema amen.
Sasa nataka kuniambia vile umesema au wengine walikuwa ibada ya kwanza na ya pili na hii ni ya tatu. Si ni kumaanisha kuna kitu special nataka Mungu akutendee. Sema amen. Mimi ile kitu natuma kwako tu ni mgurumo. Mtu akikuendea kishinishini anagurumiwa anakimbia. Mtu akikuendea kwa mganga anagurumiwa tu anawasa. Mtu akichukua manguo yako ati anakwenda kwa mganga akiwa kwa kaba kuchukua nasikia brrr, anawachanisha hapo anakimbia. Sema amen. Mtu akiongea maneno yako anasikia kitu inaguruma kwa mgongo wake anakimbia. Sema amen. Mchawi akija karibu na mlango wako anasikia mgurumo anasema niokira ameamuka. Sema amen. Imagine hii mgurumo ilikuwa ya watu wanne. Na jeshi kubwa ya watu wanatoka kwa nyumba wanawacha vitu vyao wanakimbia. Sema amen. Sasa wale watu wenye ukoma hawako, ni wewe huko. Ndiyo ninasema siku ya leo, Bwana ashirie mgurumo juu ya maisha yako. Hiyo mgurumo iondoe wachawi na waganga. Sema amen. Kama vile mimi ni kwamba ni vitisho sana kwa wengine. Hila ni kwamba ai ni vitisho sana. Mimi ni vitisho kwa wengine sana. Ndio nasikia hata wahubiri wengi hawanipendi. Na kama wanajua helicopter ni mgurumo. Kwa kana mururumo we, kota kwa nuru. Sema amen. Wanajua helicopter ni nini? Ndio wananiogopa sana. Wananiogopa. Najua helicopter ni mgurumo. Mimi nakwambia ukweli. Wacha nianza kurusi tutaona. Wacha nitoke Meru tarehe 1 mwezi wa 6 uone vile nitazunguka na Kenya hii. Ngoja, gai, we. Yeah? Mururumo. Moto akuotea bali. Kuotera kulaihu. Sema amen. Sema mgurumo. Wale watu walikuwa wanne peke yao, hawakuwa na kitu waliobeba. Lakini malaika alikuwa mbele na nyuma. Utakapokuwa dada yangu na malaika wa Mungu akutangulia kama vile tangulia wale watu, kila mtu atakuwa anakuendea anaogopa. Mtu akisikia story zako, nataka tupigane na mavura, anasema sio ni moto wa kuotea mbali. Huyo ni moto wa kuotea. Sema amen. Na kuna ombi nataka niombe. Leo nilisekesa watu nikiambia kuna watu walikuwa na pledge pesa hapa. Nikasema ukiniahidi na usilete, nitakuja kwa bedroom yako. Mama akasema, hey, guy. Una imagine adumeniahidi umesema nitatoa kwa hiyo kanisa yake nitatoa 5,000. Alafu nimekuambia ukapata muujiza ukose kuleta. Nitakuja kwa bedroom yako na bwana yako hata niona, lakini wewe utaniona. Na nikuongeleza nikuulize iko uguo we kaitwa likadiria atia. Mama mwingine nikaona amestuka. Sasa ni huyo nikajua senye atapata kesho lazima atume. Sema hivi. Sasa na mimi nataka niashirie mgurumo wa malaika. Mgurumo wa nini? Ukiwa umekaa mahali hata mtu akiongea maneno yako anasikia sauti inaguruma hapo, lakini ndani ya hiyo sauti inamwambia wachana na maneno ya huyo mama kama unataka vizuri wewe. Si wakati wa Paulo, wakati wa Saul, wakati alikuwa Saul, siku moja alikuwa anaenda Damascus na alikuwa anaenda kuua watu wa Mungu. Alipokuwa safarini kama anaenda, aliona blackout. Alisikia sauti kutoka juu mbinguni inamuita Saul, Saul, kwa nini unanisumbua? Kwa nini unaenda kutesa watu wangu? Sasa na mimi ninatoa hiyo jina Saul naweka wewe. Mtu akikuandia mahali akiwa ametoka kwa uganga, amebeba uganga wake, aanguke chini asikie we, utiga na mutumia ule kana ukue o riu. Anaweza kufanyaje? Atawasa. Naweka hiyo kwa geti yako. Naweka hiyo kwa mlango wako. Mtu yote akienda kuiba anaambiwa ukishika hii utakufa hapo hapo. Si uamini Mungu? Hauamini? Si mimi nasikia mnasema kuna mchawi anakulisha watu nyasi. Kwa nini msiseme helicopter atakuweka nyungu kwa tumbo? Ama niweke mtu hii microphone kwa kifua ikae hapa. Unaamini? Sema amen. Nataka niweke adui yako panya kwa tumbo na mkitokea hapa wiki moja. Mkitokea wapi? Simama kwa Mungu wako.
Na uinue mkono wako juu na useme amen. Mnaamini miujiza ama muamini? Mnaamini miujiza ama hamuamini? Mnaiamini miujiza? Weka mkono wako juu. Sema ninaamini nitafaulu. Ninaamini nitafanyikiwa. Ninaamini nitaendelea. Katika jina la Yesu.
Sema na moyo wangu mimi Bwana nina.
Je, ungependa kumwona mtumishi wa Mungu Pastor Thomas Wahome wa Helicopter of Christ?
Wewe nani aliyekuwa mganga kwenu?
Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi kutoka matabaka mbalimbali na jinsia mbalimbali
Unaitwa nani?
Ngina.
Ngina. Umetafa?
Nzaikoni.
Zaikoni.
Pande ya Masaku.
Masaku. Ndi Mukamba. Ngai wati.
Kabisa.
Kabisa.
kama vile Waarabu, Wahindi, hata Wazungu,
And I'm very happy to be here and meet Brother Thomas Wahome, who was a great blessing to me.
weusi kwa weupe, wadogo kwa wakubwa,
My name is Bishop Climate. I'm the bishop of the Kingdom Church, Great Britain and in America. Especially, I was really encouraged to see what God is doing through the man of God here in this ministry.
hutaka kumwona Pastor Thomas Wahome, wakitaka kushika mavazi yake huku wakitaka angalau tu kuzungumza naye? Usikubali kuhadithiwa, hata wewe pia unaweza kubook appointment yako ya kukutana na Pastor Thomas Wahome. Pastor Thomas Wahome atakuombea, na wakati akikuombea atakuita kwa majina yako, akutabirie huku akiwaita maadui wako wote kwa majina yao na nambari zao za simu. Njoo umuone mtu anayesema mambo na yanatendeka.
Unaona tu ukiingia, uingie tu, yani uingie kwa kanisa uonane tu hapa ni kwa Pastor Thomas Wahome. Shida ni nje, ni hivyo.
Yes, habari yako?
Mzuri.
Unasemekana ya kuwa wewe huwa unasumbuliwa na allergy ya baridi na vumbi.
Eh.
Na shida, na kuna wakati ulikuwa unanyongwa na kitu.
Eh.
Ilikuwa mwaka gani?
Hata siwezi kumbuka.
Na si problem nyingine uko nayo ni kuumwa na tumbo na kukata miguu. Na naona uko na huzuni kwa ajili ya huyu mwanaume.
Eh.
Unasumbuka kwa ajili ya kasi, lakini unaonekana ulikuwa na kasi.
Ni kweli.
Kitu gani ilifanya?
In fact mbeleni kazi ilikuwa nzuri, lakini siku hizi nikienda
Kwa sasa unafanya nini?
nafanya mechanical.
Wewe kwa roho yako unataka nini?
Nataka driver.
Unataka nikufungulie mlango upate kazi ya kuendesha gari?
Ndio.
Haya, omba mara mbili. Kila mmoja inue mkono wake. Shida ni nini na sister anaonekana ni kama vile anavyotarajia si hivyo anaambiwa. Nani alikuwa anagojeka malaria ya kichwa? Nani alikuwa anagojeka malaria ya kichwa?
Mimi.
Mwaka gani?
Kitambo. Kitambo. Kitambo.
Wapi mume? Unayemwita mume yuko wapi? Inua mikono yako miwili juu. Anaonekana kuganiki.
Nimesema ana.
Kunaye anamuita mume yuko wawili. Tulikuwa tumeongea na wewe. Umetako.
Kiambu.
Wetagwo.
Waithira.
Urerwo atiriri. Uturaga uriagwo ni nda na kuigua thiũrũra na ndwaiganĩra harĩa ũraikara.
Nĩguo. Ĩĩ.
Ũrakũiganĩra nĩkĩ? Njeri kũ?
E mũciĩ.
Ũkũmũiguagĩra tha ũguo nĩkĩ?
Nĩ mũrwaru.
Wĩna mbica yake?
Aca.
Nĩngũmũhoera ĩ na ngũhe tondũ nĩ ũragiĩka nĩ wĩra.
Ĩĩ nĩguo.
Nĩguo? Ũrenda wĩra ũrĩkũ?
O wothe nĩngũruta.
O wothe? Ona ũngĩkĩona mahiga nĩ ũkũhota gũkua mahiga we?
Wothe ũrĩa ngũhota kũruta wa moko.
Koguo ngũhoera Ngai ahingũre njĩra. Ũhoro waku. Habari ya leo.
Nzuri sana.
Unaonekana unasumbuka kwa ajili ya kazi na nikaa kila kitu yenye unaanza unawasa iko katikati.
Eh. Eh.
Na shida ingine ni tumbo. Edeni pale mjiombee. Gari ni ya nani brother?
Ya bibi ya brother yangu
Nini imefanya?
ilikuwa imepata accident kitambo.
Oh, ile kitu naona nikaa wakati unashika pesa sikija kwa mikono yako hauoni vile unafanya na zile pesa.
Ni kweli.
Na umekuwa na problem ya kuguruma tumbo.
Kweli.
Na ukikaa unasikia ni kama tufisiafu tunakutabaa kwa uso wako.
Hiyo ni kweli.
Hii mambo ingine ni mke na watoto wawili.
Ya, niko nake naye hapa.
Yeah?
Niko naye hapa.
Na watoto wawili.
Kweli.
Kuja. Hawa watoto wana shida gani?
Huyu usiku akilala huwa anajitafuta na analia.
Ana?
Analia. Na yule mwingine ako shule lakini huwa haendelei vizuri.
Nitawaombea watoto wenu.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Kuna kitu nakuduka hapo na shida ingine ni maso. Kuna hii biashara ulikuwa uweke kando ya barabara.
Nilikuwa nimeweka biashara ya mboga. Alafu 2008 wakati ule nilizaa huyu mtoto, wakati ule nilimzaa nikashikwa na ugonjwa ya TB kifua.
Yes. Ngojwa
TB kifua.
TB.
Sasa 2010 ndio sasa niliwacha.
Tafadhali watu washuke watoto kule nyuma. Please.
Sasa 2010 ndio niliwacha hiyo kazi sasa nikuka.
Edeni mpige magoti pale nakuja kuwaombea. Brother, nasikia mkiongea mambo ya Dubai. Kuja. Kwa makita niki?
Mambo ya Dubai tulikuwa tunaongea na nani? Alikuwa na jamaa mwingine alimwambia atafute pesa ampeleke Dubai.
Wewe kwa roho yako brother unataka nini?
Nataka kazi nzuri.
Naona ukifaulu.
Amen.
Ingawaje unaonekana uko na watu wengi wanaweza kukusaidia, lakini huwa wanakuahidi tu watakusaidia, lakini hawakusaidii.
Ni kweli.
Na unaumwa na miguu
Ndio.
na kuguruma tumbo, na kuna wakati unashikwa na kitu usiku, kitu inakufinya.
Ni kweli.
Hiyo kitu inakaa baada ya miezi miwili tena inakurudia. Na hii stress nyingine ni ya mwanamke.
Ndio.
Nini amefanyia wewe?
Alinifanya hasara kubwa kwa nyumba yangu.
Ali?
Alinifanyia hasara kubwa kwa nyumba yangu.
Nini amefanya?
Kila kitu yangu ya nyumba aliharibia.
Ali?
Aliniharibia kila kitu kwa nyumba.
Alikuwa.